Filamu ya Squid Game imepamba moto na imeshika moto kote duniani. Naamini hata wewe mtazamaji wangu pia umeitazama filamu hii ya Squid Game. Squid Game ni filamu maarufu iliyoundwa na Hwang Dong-hyuk, mkurugenzi wa filamu wa Korea Kusini. Tangu kuachiliwa kwake mwaka 2021 kupitia Netflix, kumekuwa na mijadala mingi kuhusu iwapo filamu hiyo ilitokana na hadithi ya kweli au la. Katika wiki za hivi karibuni, taarifa kuhusu tukio la kweli na la kutisha nchini Korea Kusini zimeibuka na wengi wanadai kuwa kuna ukweli wa kutisha nyuma ya filamu hiyo. Je, hili lina ukweli kiasi gani? Vipi kuhusu tukio la Brothers Home, vijana ambao walichezeshwa mchezo wa hatari wa kuondoa maisha yao kama vile wahusika wa kwenye filamu ya Squid Game wanavyouawa kikatili? Leo tutachunguza kwa kina hadithi ya Squid Game na uhusiano wake na tukio halisi la Brothers Home. Mimi hapa jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Hwang Dong-hyuk alipata wazo la kutengeneza filamu ya Squid Game kutoka kwa uzoefu wake binafsi. Filamu hii inahusu watu waliokumbwa na matatizo ya kifedha na kulazimika kushiriki katika mchezo wa hatari ili kupata pesa. Mkurugenzi mwenyewe alipitia hali ngumu ya kifedha katika maisha yake, ambapo wakati mmoja alilazimika kukopa pesa ili kuendelea kuishi. Hali hii ilimfanya aone jinsi gani ubepari ulivyo na ushawishi mkubwa katika maisha ya watu, hasa wale waliokuwa katika madeni makubwa. Pia movie hii ilitokana na mchezo wa utoto wa Korea Kusini. Sare za kijani zilizovaliwa katika movie hii zilitokana na sare ambazo watoto wa shule walikuwa wakivaa. Hii ilionyesha uhusiano wa kihisia na utoto kipindi cha ukuaji wa mkurugenzi Hwang Dong-hyuk. Katika miaka 1970 na miaka 1980, kituo cha Brothers Home Welfare kilianzishwa kwa lengo la kuwahifadhi watu wasiokuwa na makazi nchini Korea Kusini. Hata hivyo, badala ya kuwahifadhi salama, kiligeuka kuwa sehemu ya mateso yasiyoelezeka. Watu waliwekwa katika kambi hiyo kwa lazima, wakiwemo watoto, walevi na hata watu waliokosa vitambulisho. Serikali ya wakati huo ilikuwa ikijitahidi kusafisha mitaa kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya Olimpiki ya Seoul ya mwaka 1988, na kwa sababu hiyo iliwakamata watu maskini na kuwaweka katika makazi kama Brothers Home. Ndani ya kituo hicho kulikuwa na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Wafungwa walilazimishwa kufanya kazi kama watumwa katika mashamba, viwanda na hata maeneo ya ujenzi. Walidhalilishwa, waliteswa na wengine walifariki dunia kutokana na mateso hayo. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, zaidi ya wafungwa 6500 walikufa katika kipindi cha uendeshaji wa Brothers Home. Ukiangalia kwa makini, kuna mambo yanayofanana kati ya Squid Game na Brothers Home. Kwa mfano, sare za wafungwa zilikuwa na rangi zinazofanana na zile zilizovaliwa na washiriki wa Squid Game. Pia walinzi wa Brothers Home waliwalazimisha wafungwa kushindana katika michezo ya kudhalilisha kwa ajili ya kuwafurahisha wenyewe. Katika Squid Game, wachezaji wanapambana katika michezo ya hatari huku wakihatarisha maisha yao ili kupata pesa, wakitazamwa kama vikaragosi vya burudani kwa wageni wa VIP. Hii inafanana na jinsi wafungwa wa Brothers Home walivyodhalilishwa na kudharauliwa. Mimi najiuliza kama kweli mkurugenzi wa Squid Game alipata wazo kutokana na matukio ya Brothers Home. Ingawa mashabiki wengi wameunganisha Squid Game na tukio la Brothers Home, Hwang Dong-hyuk hajawahi kuthibitisha hilo kwa sababu anasema yeye tukio lote hilo limetokana na utoto wake kipindi anakuwa.
Lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba tukio hili lilikuwa sehemu ya kumbukumbu zake, kwani lilifichuliwa hadharani mwaka 1988 wakati yeye alipokuwa na umri wa miaka 15. Kwa hivyo si ajabu ikiwa kwamba wakati fulani au mambo fulani kutoka kwa Brothers Home yaliathiri fikira zake katika uandishi wa Squid Game. Squid Game si tu hadithi ya mashindano ya hatari, bali ni tafakari ya matatizo ya jamii ya sasa. Inagusia masuala kama vile ukosefu wa haki za kijamii, madeni, ushindani wa kupindukia katika mfumo wa kibepari. Wachezaji wa Squid Game wanawakilisha watu maskini waliokata tamaa ambao wanachukuliwa kama vitu badala ya kuchukuliwa kama binadamu. Kwa mfano, jinsi vitanda vya wachezaji vilivyopangwa kwenye chumba inaonekana kuwa ni kama ghala lililojaa masanduku. Hii inaonyesha kwamba watu hawa wanadharauliwa kama bidhaa zisizokuwa na thamani. Katika Squid Game, wale wenye nguvu wanawaona maskini kama viumbe wasio na thamani. Hii ni hali inayotokea katika maisha halisi ambapo watu wenye madaraka watumia maskini kwa manufaa yao binafsi. Falsafa hii inahusiana moja kwa moja na kile kilichotokea Brothers Home, ambapo serikali iliwachukulia maskini kama watu wasiofaa na kuwatupa katika kituo cha mateso. Kwa kuangalia kwa undani, tunaweza kuona kuwa Squid Game inawasilisha mambo yanayoendana na historia halisi kama ya Brothers Home. Ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba movie hii ilitokana na tukio hilo la Brothers Home, kuna uwezekano mkubwa kwamba mambo fulani kutoka kwa historia ya Korea Kusini yaliathiri uundaji wa filamu hii. Hwang Dong-hyuk, mkurugenzi wa filamu ya Squid Game, alilenga kuonesha jinsi gani jamii ya kisasa inavyowanyanyasa watu maskini na kuwafanya kuwa vikaragosi vya burudani kwa watu matajiri. Hatimaye, Squid Game inatufanya tutafakari jinsi dunia yetu ilivyojaa mashindano makali, ukosefu wa usawa na dhulma dhidi ya wasiojiweza, hasa maskini wanaoteswa kila siku kutokana na magonjwa au kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe au kutokana na vita ya bara na bara au kutokana na vita kuvamiwa kwa nchi fulani. Kama ilivyo katika mchezo wa Squid Game, watu wengi katika maisha halisi wanapambana kwa bidii ili kuendelea kuishi huku wakihatarisha heshima na utu wao kwa ajili ya pesa, sio kwa ubaya, bali wanahitaji mkono uende kinywani. Mimi nikutie moyo tu mtazamaji wangu, nikushauri kuwa usichoke kupambana, jitahidi, tafuta riziki kihalali, usimdharau mtu yoyote. Pambana ili siku moja ufikie ndoto na malengo yako. Nikutakie wakati mwema wewe mtazamaji wangu. Mimi jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita, nisingefika hapa bila kuwa na wewe. Hii ni July Media, subscribe na turn on notification bell ili tukutane kwenye makala mengine mengi. Bye.